Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Humphrey Harrison Polepole kuiwakilisha Tanzania nchini Cuba, na kabla ya uteuzi huu Balozi Polepole alikuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Amemteua pia Balozi LT Jenerali mstaafu Jacob Mohamed kuiwakilisha Tanzania katika Falme za Kiarabu UAE, lakini kabla ya uteuzi huu Balozi Mohamed alikuwa balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Rais Samia amemteua pia Eid Saif Bakari kuwa balozi na kumpangia ubalozi nchini Uturuki, lakini kabla ya uteuzi wa Bakari alikuwa kansela mkuu nchini Dubai. Hii inaitwa Baharia TV. Asante kwa kuendelea kutuamini.
Maeneo mbalimbali. Leo tumeapisha watu wawili, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Balozi, najua baada ya hapa watakuweka darasani kwanza pale chuo cha diplomasia. Utakapotoka pale, kabla hujaenda Malawi, nitakutana nawe. Kwa hiyo tutazungumza kwa urefu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unakwenda Njombe. Waziri Mkuu alishasema yote. Anayeondoka, anayestaafu amefanya kazi nzuri. Naomba anzia hapo, ongeza jitihada, nenda mbele. Njombe ni mkoa wenye kila kitu, na kwa hiyo unaweza kama utatulia, unaweza ukapandisha kipato kwa kiasi kikubwa pale Njombe. Lakini kuna mambo mengi ya kuangalia, pamoja na kwamba Njombe ni mkoa unaozalisha chakula kwa wingi, tuna changamoto ya nutrition hapo, kaangalie vizuri. Huko nyuma nilifanya mikataba na wakuu wa mikoa na wamefanya kazi nzuri. Nafikiria pia kufanya tena mikataba na wakuu wa mikoa kusimamia mambo ya nutrition, kwa hiyo katizame hilo. Lakini pia usisahau swala la chanjo. Nenda jitahidi, shikiana na wenzio, kahamasishe watu wachanje. Kama mlivyosikia tayari kuna Omicron B01 sijui ameanza huko Asia, na wakianza huko hawako mbali kuja kwetu. Kwa hiyo naomba mkasimamie hilo. Baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema. Takie kazi njema, nendeni kafanyeni kazi, kwa pamoja tujenge nchi yetu. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.